Hawa kuku ni miezi, wanakaribia miezi 4.5, lakini kama hivyo unavyoona wamelala humo. Wapo hapa, mayai hayo hapo, njoo nikuonyeshe na huku namna ambavyo kuku wetu wanataga vizuri kabisa. Naona hawa kuku wanataga, wameanza kutaga mapema sana kwa muda husika, wameanza kutaga sasa, na chakula chao sisi tunawachanganyia. Kama una shida au una changamoto ya uchanganyaji wa chakula, hujui kwenye chakula uchanganye nini na nini, basi unaona mayai haya hapa, haya hapa ndio wanaanza hivi kutaga. Unaweza kuona kama hivi mayai yanakuwa ni madogo madogo, yanakuwa ni madogo. Naona huyo anataka atage hapo. Hawa hawajafikisha bado miezi 4.5. Kuku wastani inatakiwa kifika miezi 4.5 wala waanze kutaga. Sasa hawa ni Saso chotara, wanataga vizuri kabisa kwa muda huo hapo. Kwa hiyo sasa kama upo na tatizo la kuku wako kuwahi kutaga, unaweza ukatutafuta kwenye hiyo namba WhatsApp, tukakupa kanuni bora ambayo itakusaidia kuku wako aweze kutaga vizuri kabisa. Unaweza ukaona tumeanza kuweka vichanja, wao wanalala juu kama hivi hivi, wanafanya mazoezi kwa ajili ya kupunguza uzito. Umeona hivi hivi. Haya ni mazoezi maalum kwa ajili ya kuku hawa kupunguza uzito. Hapa nimeweka kiota fulani hivi, kuku hapa anaweza kalala akataga vizuri kabisa. Kwa hiyo tafute kwenye hii namba, tutakupa formula ya hawa kuku kutaga kwa gharama nafuu kabisa. Tutakupa hii kanuni kwa gharama nafuu kabisa, ni shilingi 2000. Shilingi 2000 kututafuta sisi, tutakupa kanuni na tutakuelekeza namna ambavyo unaweza ukaitumia hiyo kanuni kwa ajili ya kupata matokeo makubwa, kwa ajili ya kuku wako atage vizuri kabisa. Kuku miezi 4.5 tayari watakuwa wanataga kwa asilimia kubwa sana, manake bado jogoo kama hivi unavyowaona ni wakubwa tayari, wana kilo zaidi ya 3.5. Hawa jogoo tumeshawauza jogoo wengi hapa. Kwa hiyo hapa shambani mambo yanakwenda vizuri kabisa. Tutafute tu kwenye hii namba kama una shida hii hapa. Tulikuwa na kundi WhatsApp, kuna wafugaji ambao tuliwapa kanuni wakaanza kupata matokeo mazuri kwa kuku wao kwenye utagaji. Walipata matokeo mazuri na walikuwa wanatupa update, wanatoa shuhuda. Wapo ambao walikuwa wanaokota mayai kidogo. Unajua shida ya kwamba ukiwa unaokota mayai kidogo halafu kuku wanahitaji waendelee kula, unakuwa huoni faida, unakuwa unapata hasara. Sasa unapaswa uokote mayai mengi, kuku wajiendeshe, uweze kutoa pesa ambayo umewahudumia kuku mpaka wanafika muda wa kutaga. Kama hivi unavyoona hawa kuku kwa muda wote. Kwa mfano humu ndani kuna vifaranga hapa, hawa hapa. Muda huu hawa kuku hawazalishi. Muda huu wewe ndo unatoa pesa unawahudumia. Kwa hiyo ni muhimu sana kuku wako watage kwa wakati, sio waanze kutaga sijui wana miezi 6, wanaanza kutaga kuku wana miezi 7. Muda wote huu wakati kuku wastani kuku inatakiwa atage akifikisha miezi 4.5. Sasa kama kuku anataga akiwa na miezi 6, akiwa na miezi 7, maana sasa unaweza ukapiga hapo hesabu. Kwa mfano kuku ametaga na miezi 6, mwezi mmoja na nusu unamlisha huyu kuku, anakula gharama zako, wakati ilitakiwa aanze kukurudishia pesa ambayo ulimhudumia tokea akiwa kifaranga. Aanze kurudisha ile pesa. Kwa hiyo kama hivi unavyoona sisi hapa sasa hivi tunaokota mayai. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba tayari Tumeanza kurudisha gharama ambazo tumezitumia kwa kupitia mayai tu. Hapo bado kuna jogoo tumewauza hapa jogoo wengi sana. Kwa hiyo unaweza ukaona. Kwa hiyo ni muhimu sana ndugu yangu, unaona wakati wa mchana hapo wanafuata maji. Maji, kuku wanahitaji maji muda wote. Kwa hiyo unaweza ukaona ni muhimu sana kuwachanganyia vizuri chakula. Tena sisi hapa tunachanganya kwa gharama nafuu sana. Kwa mfano hiki ndio chakula ambacho tumekichanganya hapa. Hii kanuni inafanya kazi vizuri. Tumeweka nini? Kwa mfano kama kuku wako wanakusumbua hawatagi, tukikuchotea tukakupa hiki chakula, tunakupatia wiki 2 tu. Ndani ya wiki 2 kuku wako wanaanza kuangusha mayai vizuri kabisa. Na hawa ni chotara Sasso. Nimeshawahi sikia sehemu watu wanasema Sasso hawatagi vizuri, lakini hapa Sasso wanataga kwa asilimia kubwa, wanataga kwa zaidi ya asilimia 90. Asilimia 90 maana yake kama wewe una matetea 100, unakuwa unaokota mayai tray 3 kwa tetea 100, unaokota mayai tray 3. Sasa ni kiasi kikubwa ambacho mwenyewe unaweza ukaona. Kwa hiyo tutafute WhatsApp, tutakupa kanuni nzuri kabisa na itatoa matokeo na kuhakikishia ndani ya wiki 2 tu kuku wako watarudi kwenye mstari. Ndani ya wiki 2 wakitumia hicho chakula, kuku wako watarudi kwenye mstari, watakuwa wanataga vizuri kabisa. Asanteni kwa kunitazama kwenye hii video.